Kila ukisoma sana ndio unajiona na kitu. Nitakupa mfano tu, wenyewe wanakwambia elimu, unaona hii picha hii, hii triangle pyramid system, chini kupana juu, ndio elimu namna ilivyo. Huku chini huku iko hivi, lakini kila ikienda inakwenda kwa mchongoko mpaka inapata ncha hivi. Unajua maana yake nini? Kwa mfano daktari, mtu akiingia katika fani ya udaktari akiwa huku chini kwenye basic anasoma vitu, mfano anamsoma mwanadamu wote, kichwa chake, nywele zake, matumbo yake, macho yake, masikio yake, yani ile biology inamuelezea binadamu. Lakini kadiri anavyokwenda anamchagua yule binadamu sehemu moja tu, utakuta huyu ni daktari wa macho. Ha. Umeelewa? Daktari anakwenda mpaka anakuwa daktari wa jicho, jicho la kulia tu, la kushoto lina mwenyewe. Huyu ni daktari wa meno, tena meno ya juu tu, ya chini hayawezi. Ndio elimu ilivyo hiyo. Yaani kila ukienda Mungu wewe huko umpati, anakuonyesha ukubwa wake. Au hamjaona hiyo? Si yupo daktari special kazi yake yeye mishipa tu, akina Dr. Madundo marehemu. Yaani ugonjwa mwingine wote weza, lakini kampelekee busha, urudi nalo, unamwachia kule kule.
Sallu ala nabi.
Msalim Mtume Muhammad. Hiyo ndio ilmu.